Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha wote ambao mnatutazama sasa hivi. Karibuni sana Love of Jesus Center. Tunawakaribisha, karibuni wale ambao mnafuatilia matangazo hayo kupitia mtandao wa kijamii. Karibuni sana. Unaweza basi kuwajulisha ndugu, jamaa, rafiki, wale ambao wanakufuatilia kwenye mtandao wako wa kijamii. Unaweza ukachukua link ya haya mafundisho sasa hivi na ukawatumia ndugu, jamaa, rafiki. Tunaendelea na somo ambalo litabadilisha maisha ya watu, somo ambalo litazidi kukujenga katika imani, katika kumwamini Mungu, na hakika utakapotii kufanya sawasawa na neno linavyosema, sawasawa na neno la Mungu linavyosema, ni lazima utaona udhihirisho wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Utaona udhihirisho wa Mungu katika maisha yako kwa sababu ya kulitii neno la Mungu. Na tulianza mfululizo wetu wa somo la nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unaweza ukaandika hapo chini kwa wewe ambao unafuatilia kwenye mtandao wa kijamii ambao unaangalia sasa hivi, andika nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunaendelea na mfululizo. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako wewe kuna nguvu na ndani yangu mimi kuna nguvu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia nguvu itendayo kazi. Mwalike ndugu, jamaa, rafiki, watu ambao unawafahamu, watumie ujumbe mfupi wa maneno SMS kwenye simu zao, au pia unaweza ukampigia mtu mmoja. Tunakaribia kuanza mafundisho haya moja kwa moja, tunakaribia kuanza. Mjulishe ndugu, jamaa na rafiki. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunaendelea, tulishaanza hapo nyuma. Unaweza pia ukafuatilia kwenye YouTube account, haya mafundisho tayari hapo. Unaweza ukaenda pale ukaangalia kama hii ilikuwa ni mara yako ya kwanza, unaweza ukaenda pia ili kuweza kufuatilia mfululizo mzima jinsi tulivyoanza mpaka tulipofika sasa hivi. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Karibu sana Love of Jesus, John 3:16, Yohana 3:16, John 3:16, Love of Jesus, Love of Jesus, John 3:16. Karibu sana, karibu sana, karibu sana wewe ambaye unafuatilia. Tunakaribia kuanza. Kwa wewe ambao uko kwenye mtandao wa kijamii, tunakaribia kuanza sasa hivi. Tunakaribia kuanza. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Utukufu kwa Mungu, sifa, utukufu, heshima ni kwa Bwana Yesu. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kuweza kutupa nafasi nyingine ya kuweza kukuletea mafundisho haya. Ni kwa neema yake. Sante Yesu kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Sante Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa maana wewe kila siku ni mpya. Wewe ndio kiongozi wetu Roho Mtakatifu. Asante kwa maana uko mahali hapa. Na asante Roho Mtakatifu kwa maana unahudumia hata watu ambao wanatutazama sasa hivi. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakuja juu yako kukupa neema ya kuweza kulifuatilia fundisho hili na kulielewa na kulifanyia kazi. Kwa sababu neno la Mungu linasema sio wale walisikialo neno Wahesabiao haki, bali wale wanaolifanyia kazi neno. Haleluya, glory to God. Basi tuendelee leo na somo ambalo tulilianza, nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Na nifungue neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso 3:20 ambalo Paulo anawaandikia kanisa la Efeso. Anawaambia mpenzi, Paulo analiandikia Efeso, anasema atukuzwe awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au ambayo tunayawaza, kulingana na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza, kulingana na nguvu. Hili ndio andiko letu la msingi. Atukuzwe awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba, kuliko yale tunayoyawaza, kulingana na nguvu au kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii ndio neno letu la msingi ambalo tupo tunajifunza fundisho hili. Sasa unaweza ukafungua Biblia yako Waefeso 3:20. Haleluya, haleluya. Inasema Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo, sio mambo ya ajabu, mambo ya ajabu mno. Sio mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu mno kupita kawaida. Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Anasema kuliko yote tuyaombayo, kuliko yote tuyaombayo. Alafu anasema au tuyawazayo, kuna koma pale. Hii ni sehemu ya kwanza ya ile andiko. Sehemu A anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Alafu anasema au tuyawazayo. Part B inasema sasa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sehemu ya kwanza inazungumzia uweza wa Mungu. Na Paulo anawaambia nyinyi Waefeso, Paulo anawatia moyo. Anawaambia Mungu wetu huyu atukuzwe kwa sababu ana uweza wa kufanya mambo makubwa mno. Sio mambo makubwa tu, sio mambo ya ajabu tu. Anasema ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno. Ni mambo gani ya ajabu Waefeso ambao mlikuwa mnafikiria, ambao mlikuwa mnaomba, ambao mlikuwa mnawaza? Anamwambia huyu Mungu wangu ana uwezo wa kufanya haya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Ajabu. Unataka kuona mambo ya ajabu nyie watu wa Efeso, kuliko yale mnayoyaomba au kuyawaza. Yale mnayoyaomba au kuyawaza. Sasa hiyo ni pati ya kwanza. Pati ya pili anasema kwa kadri, ina maana hiyo ni condition. Kwa kadri, kwa maana nyingine kulingana, kwa maneno nyingine kutegemeana, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Pengine kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba kila siku, umekuwa ukiyawaza, ukitegemea Mungu kuweza kuyafanya, kutegemea Mungu aweze kujidhihirisha katika yale ambayo unayaomba.
Pengine kuna vitu ambavyo vimekusonga. Kuna vitu ambavyo unataka Mungu akuvushe. Umejaribu njia ya kwanza, ya pili, umejaribu njia, kila njia umejaribu, lakini bado. Nikwambie, kama Paulo alivyoliandikia, Mtume Paulo alivyoandikia kanisa la Efeso, na mimi ndo nakwambia sasa hivi kwamba huyu Mungu ninayemwamini, huyu Yesu ninayemwamini, huyu Yesu Kristo ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno, akakufanyia wewe ambaye unaangalia kipindi hiki, akakufanyia mambo ya ajabu ajabu, na sio ajabu ya kawaida. Biblia inasema ajabu mno, akakufanyia mambo ya ajabu mno kwa kadri, andika hapo, kwa kadri. Haya mambo ya ajabu mno anayafanya, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Nguvu itendayo kazi ndani. Na kipindi kilichopita tuliangalia katika utangulizi, tuliangalia vitu vikuu vitatu. Tuliangalia kuhusiana na nguvu, tulijifunza kuhusiana ile nguvu inayotenda kazi, kwa sababu haijasema nguvu iliyokaa, haijasema nguvu ulionayo, haijasema nguvu ulionayo, imesema ile nguvu itendayo kazi. Lakini imeendelea ile nguvu inayotenda kazi ndani. Hallelujah. Glory to God. Ni nguvu itendayo kazi ndani. Na kwa sababu somo letu ni nguvu itendayo kazi ndani, ili tuweze kuona mabadiliko, ili uweze kuona vitu vikubwa, na nitashare baadhi ya vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yangu baada ya kujua neno hili kwamba kuna nguvu itendayo kazi. Sitaki kuruka huku kuna nguvu na kuna nguvu, na ukiifanya lazima uone udhihirisho. Haleluya. Zipo shuhuda za watu mbalimbali ambao nilikaa nikawaambia, nikawafundisha, wakafanya sawa sawa na hiki nilikosema. Walikuwa wanaona magonjwa yanaondoka yenyewe, mtu anapata uponyaji kwa nguvu itendayo kazi. Magonjwa yanaondoka, vifungo vinaachilia kwa sababu kuna nguvu. Haleluya. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza. Akimaanisha maombi kwenye lugha, kwa sababu Biblia ni kanuni na lugha. Maombi na mawazo ni the same. Kama unaomba, unataka kuwa na mwendelezo wa maombi, unaomba, kuwaza, kuendane, ili vitu viwe na nguvu. Na kwa sababu leo siongelei maombi, naongelea nguvu itendayo kazi ndani yetu. Twende sehemu ya pili. Ili mtu yoyote uweze kuifanya nguvu itende kazi ndani yako, wewe ambao unaangalia sasa hivi, nguvu nayo. Lakini sasa utafanyaje hii nguvu ifanye kazi? Kipindi na tafakari na jiuliza kuhusiana na hii, Mungu alileta kitu ndani yangu kwamba you cannot exercise the power that is within you if you don't know who you are. Hawezi ukaifanya hii nguvu ifanye kazi kama wewe huwezi ujitambue ni nani. Kwa hiyo leo tunaendelea, nataka kukuonyesha wewe ni nani. Lazima ujijue wewe ni nani. UKIJIJUA wewe ni nani, inakuwa ni rahisi kuweza kutumia nguvu itendayo kazi ndani yako. Watu wengi hawajijui.
Mtu ajijui yeye ni nani, na kosa ndio hilo. Usipojijua wewe ni nani katika ufalme, usipojijua wewe position yako wewe ni nani, Mungu alivyokuita, Mungu alivyokuokoa, kuna nafasi yako katika ufalme. Usipojifahamu wewe ni nani, ni vigumu sasa kuweza kujua power zako, kuweza kujua nguvu yako, kuweza kuitumia hii nguvu. Mtume Paulo anavyoandikia kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Haleluya. Mtume Paulo anavyoandikia kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Ni lazima uweze kujijua wewe ni nani hapo ulipo. Ukishajijua wewe ni nani, na ndio fundisho la leo tunaendelea, ili uweze kujijua wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, ni rahisi. Utaenda sehemu zisipoendeka. Utafanya vitu ambavyo ni vigumu kwa watu kufikiria kwamba vinaweza kufanyika kwa sababu ya nguvu. Nitaenda kushare vitu vingi ambavyo mimi nimeapply. Sasa hii nguvu ili iweze kufanya kazi, lazima ujijue wewe ni nani. Unajijua wewe ni nani? Biblia inasema mtu ni nani? Daudi anaandika, mtu ni nani? Mtu ni nani? Hata umkumbuke. Ni nani hata umkumbuke? Unatakiwa ujijue wewe ni nani. Haleluya. Ujijue wewe ni nani. Sasa fungua Zaburi. Fungua, nataka kukujulisha, kukukumbusha neno la Mungu. Ujijue wewe ni nani. Fungua Zaburi ya 8. Haleluya. Zaburi ya 8. Haleluya. Wewe ni nani? Sawa. Zaburi ya 8, 8:4 inasema hivi. Kwanza tukianzia 3. Anasema hivi, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mungu, kazi ya mikono. Ukiangalia hii mbingu unaona kazi za vidole vya Mungu. Sawa. Na nyota na mwezi ulizoziratibisha. Sasa 4 inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Zaburi ya 8 anzia 3 hiyo. 4 inasema mtu ni nani hata umkumbuke? Anasema na binadamu hata umwangalie. Kuna mtu, kuna binadamu. Nitakupa tafsiri ili uweze kufahamu, kwa sababu ni lazima wewe ujifahamu wewe ni nani ili uweze kutumia nguvu ulizonazo, nguvu zilizopo ndani yako. Anasema hivi, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Huyu mtu umemfanya punde kidogo kuliko Mungu. Huyu mtu huyu umemfanya punde kidogo kuliko Mungu. Alafu umemvika taji ya utukufu na heshima. Ndio maana nakwambia ukishajielewa wewe ni nani, punde kidogo. Kwa hiyo unaweza uka exercise power, the power that is within you, nguvu ambayo iko ndani yako unaweza ukaitumia na ukaona mambo makubwa na ya ajabu yakifanyika katika maisha yako. Sasa anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yake, juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hivi vitu vyote vimeweka chini ya huyu mtu, chini, umeviweka chini ya miguu yake. Haleluya. Sasa wewe ni nani? Namba 1, pointi ya kwanza, wewe ni nani? Ujijue wewe ni nani.
Haleluya. Pointi ya kwanza, wewe ni roho. Mtu ni nani? Mtu ni roho. Haleluya. Mtu ni nani? Biblia ya Kiingereza inasema hivi, mtu ni kitu gani? Ukisoma New King James Version, sawa, inasema hivi, what is man? What is man that you are mindful of him? What is man that you are mindful of him? What is man? Mtu ni nani hata umkumbuke? Kwenye Kiswahili nasema mtu ni kitu gani? New King James Version inasema hivi, what is man? What is man that you are mindful of him? Ni nani huyu mtu hata umkumbuke? Huyu mtu, cha kwanza, mtu ni roho. Sasa unaweza kusema wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa? Turudi kwenye uumbaji. Kitabu cha Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26, Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 1:26, sawa? Mwanzo 1:26, neno linasema Mungu akasema, Mungu akasema. Tunazungumzia nani? Mungu. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Huyo mtu, mtu ni nani? Nimekwambia mtu ni roho. Mtu ni roho. Anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu amesema yeye, lakini kuna wingi, kuna wingi. Na tumfanye huyo mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu anajilinganisha na huyu mtu kwamba nataka nimfanye huyu mtu, lakini huyu mtu ninayemfanya awe kwa sura, awe kwa mfano wetu na kwa sura yetu, huyu mtu ninayemfanya. Kwa ina maana huyu mtu afanane na Mungu. Namtengeneza huyu mtu afanane na Mungu, awe mfano wa Mungu, awe na sura ya Mungu. Mungu ni nani? Kwa sababu sisi tumefanywa kwa sura na mfano wa Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo mtu, wewe mtu ni roho, kama vile Mungu alivyo roho. Haleluya. Mtu, Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho, na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mwanzo 1:26 inasema hivi, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo sura, huyo mtu ni nani? Mungu ni roho. Kwa hiyo kwa maana nyingine Mungu alikuwa anasema huyu mtu ambaye tunamfanya ni nini? Ni roho. Haleluya. Tufungue Yohana, kitabu cha Yohana 4:24. Yohana 4:24. Nataka nikuoneshe tu kwamba wewe unaoniangalia, ili uweze kuzitumia hizi nguvu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ili hii nguvu iweze kufanya kazi ndani yako, ni lazima ujijue wewe ni nani, na ukijijua kwamba wewe ni roho, kwa sababu Mungu alikufanya kwa sura na mfano wake. Mungu ni roho. Kwa hiyo katika kukutengeneza wewe, alikutengeneza wewe ni roho. Wewe ni roho ulio katika mwili. Una mwili hapo ulipo, lakini wewe uko ndani, wewe ni roho, uko ndani ya huo mwili.
Kwa hiyo uta exercise, utazifanya hizi nguvu zifanye kazi kwa kujua wewe ni nani. Wewe ni roho katika mwili. Na kwa sababu Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake, alisema na tumfanye mtu. Yeye Mungu ni roho. Tusome Yohana 4:24. Neno la Mungu linasema, haleluya. Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukijitambua wewe ni roho ambao upo kwenye mwili, ndio kitu cha kwanza cha kukuwezesha wewe kuweza kuzitumia hizi nguvu. Kwa nini? Kwa sababu unajua kitu chochote ambacho ili kitokee kinatakiwa kianzie rohoni. Chochote kabla hakijaonekana katika ulimwengu wa mwili, hujauona katika uhalisia, kinatakiwa kuanzia rohoni, kianzie katika roho. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni roho katika mwili. Ndio maana nikwambia lazima ujijue nafasi yako kwamba mimi ni nani? Mimi ni roho. Kwa hiyo kama mimi ni roho, siwezi nikafanya kitu chochote pasipo kuanzia rohoni, kwa sababu hiyo ndio nafasi yangu, hiyo ndio sehemu yangu. Haleluya. Siwezi nikafanya kitu chochote kabla hakijaenda katika ulimwengu wa mwili. Ni lazima nianzie rohoni, kwa sababu mimi ni mtu wa roho. Hata kabla ya kufanya hiki kipindi unachokiona, ni lazima nianzie rohoni. Mwilini hapa ninapofanya nilishaanza rohoni. Kwa hiyo chochote unachokifanya ni lazima kianzie katika roho, kwa sababu wewe asili yako wewe ni roho ambaye upo kwenye mwili. Kwa hiyo huyu Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyawaza, kuliko yale tunayoyatenda, kulingana na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii nguvu itendayo kazi ndani yetu, ambapo baadaye tunaweza kujiangalia hizi nguvu zitendazo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, huwezi ukaifanya hii kama hujajijua wewe ni nani. Ili niweze kuexercise power nilizokuwa nazo, ni lazima nijitambue mimi ni nani. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ndio maana nasema hatua ya kwanza ni uweze kujua wewe, ujifahamu mtu ni nani, wewe ni nani. Hey, Daudi anauliza mtu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? What is man that you are mindful of him? What is man that you are mindful of him? Psalms 8:4. What is man that you are mindful of him? Mtu ni nani? Ni nani huyu mtu? Huyu mtu ni roho. Haleluya. Haleluya. Ukijijua wewe ni nani, upati shida my friend. Utakuwa unazunguka zunguka huku nini, kwa sababu ukishajijua wewe ni nani na nguvu, nitaenda kuonesha hiyo nguvu, you will apply, utafanya wewe mwenyewe. Hili fundisho kwa mara ya kwanza wakati ninafundisha hili fundisho ni watu kufanya kazi, unafanyia kazi na unaona matokeo. Unafanyia kazi, ugonjwa uliokuwa nao unaondoka, vifungo vinakuachilia kwa nguvu, sio iliyokaa, nguvu itendayo kazi. Lakini kabla hatujaenda kwenye nguvu itendayo kazi, ninataka wewe ujijue ni nani. Kwa hiyo wewe ujijue wewe ni roho, na kwamba chochote unachokifanya ni lazima ukifanye kianzie rohoni. Sasa tofauti, nisema kuna tofauti ya mtu na mtu ni roho. Mwanadamu ni roho plus mtu, ni roho na mwili.
Ni mwana wa Adam, mwanadamu. Ndio maana anasema hivi, mtu ni nani hata umkumbuke? Alafu anasema hata umkumbuke. Alafu anasema na binadamu, nazungumzia binadamu, hata umwangalie. Kwa hiyo ina maana mtu mwanadamu, mtu binadamu, tofauti ya mtu na binadamu. Nazungumzia mtu, nazungumzia wewe ni roho. Lakini roho ambayo ipo kwenye mwili, huu mwili, kama mimi unavyoniona hapa ni roho, roho nipo kwenye mwili huu, unaona huu ni mwili wa kwangu, sawa? Lakini ndani yangu ni roho niko ndani, alafu nina nafsi. Kwa hiyo mtu ni combination ya roho, nafsi, ambayo nafsi ina mawazo, mind, utashi, sawa, na emotion, na hisia zangu. Leo sitaki kwenda katika, nataka tu pati ni kufundishe kuhusiana na pati ya kwanza ya kujijua wewe ni nani, kwamba wewe ni roho. Na chochote kuanzia leo usifanye kitu chochote, hakikisha unafanya kinaanzia rohoni. Kama wamekuambia kesho kuna nafasi za kazi zimetangazwa, anzia rohoni. Siku yako wewe ndio unaimake siku yako. Mwanzo wa siku yako, anza na siku yako rohoni. Tamka vitu kuhusiana na siku yako rohoni. Anzia wewe, umba katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Haleluya. Kwa hiyo chochote unachokifanya, mwana wa Mungu unayeniangalia hapo ulipo, kila jambo unaolifanya hakikisha linaanzia rohoni. Kwa sababu gani? Nature yako wewe ni roho. Yaani kama vile samaki. Haleluya. Samaki nature yake ni kwenye maji. Nguvu za samaki zinaanzia majini. Ukienda baharini, ukafika pale ukakuta wavuvi wanatoka kuvua, wanakujaga na samaki, unakuta samaki bado wengine vinarukaruka, bado vina uhai, vimetolewa kwenye maji. Unaweza ukashika, unaona samaki anarukaruka anacheza. Samaki ukimrudisha kule kwenye yale maji, ana exercise ile nguvu, anakuwa na nguvu kwenye maji. Ukimchukua samaki ukamweka ardhini pale beach, pale kwenye ufukwe, ukampa masaa mawili matatu, samaki anapoteza uhai. Kwa nini? Kwa sababu asili yake ni kwenye maji. Na wewe unayenitazama hapo ulipo, asili yako ni rohoni. Kwa hiyo ufanye kitu chochote pasipo kuanza kwenye asili yako. Kila kitu unachokifanya ukifanye katika asili yako. Chochote ukifanya katika kianzie, lazima kianzie rohoni, kwa sababu wewe ni roho, wewe ni roho katika mwili. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie tu, nikutie moyo ambaye nafuatilia mafundisho haya, nikutie moyo kwamba somo hili umelisikia sio kwa bahati mbaya. Ni wakati sasa wa kuweza kufanya Mungu aweze kujidhihirisha na kufanya mambo makubwa mno. Yamkini kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukiyawaza. Yamkini kuna mambo mengi ambayo mwaka huu umekuwa umeendelea kumwomba Mungu aweze kufanya, uweze kuona udhihirisho wa nguvu zake, uweze kuona ukuu wake. Yamkini kuna vitu ambavyo unataka, yani, ni matamanio yako ambayo unataka Mungu aweze kufanya. Nikwambie kitu kimoja. Neno la Mungu linasema, sio maneno yangu, neno la Mungu linasema Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno. Wewe unaniangalia sasa hivi, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno. Hayo unayoomba ni mambo madogo. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu mno. Sio ajabu tu, mno, mambo ya ajabu mno. Ni kitu gani? Kama ni familia, kama ni ndoa, kama ni masomo, kama ni biashara, kama ni malezi, kama ni unapitia kwenye changamoto za kiuchumi, yeye anaweza kufanya mambo kwa kadri kulingana na nguvu na kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna nguvu ambayo iko ndani yako, na niseme tu huu ni mwisho wa sehemu hii nyingine. Kwa wale ambao mnaelewa lugha ya Kiingereza, fundisho hili pia litakujia kwa lugha ya Kiingereza, ambalo lengo ni kuufikia ulimwengu. Na huu ni mzigo ambao Mungu ameweka ndani yangu kuweza kufikia mataifa, na tutaujia kwa lugha mbili, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wewe ambao unapata shida, unapata tabu kidogo kufuatilia matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili, basi utatufuata kwenye matangazo ya Kiingereza. Nenda kwenye matangazo ya Kiingereza na utaona version ambayo ipo ya Kiingereza ambayo utaweza kupata ili fundisho kwa lugha ambayo unaielewa. Haleluya. Hii ni neema ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uweza wangu, lakini ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu ambaye yeye ndo anatufanya, yeye ndo anatuwezesha. Hivi nilivyo, hivi ninavyofanya ni kwa sababu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunakurudishia sifa, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia shukrani, heshima, mamlaka. Na kwa wewe ambao unanitazama sasa hivi na bado hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ungetamani, kwa sababu ili urudi kwenye nafasi yako ile ambayo Mungu alikukusudia, unatakiwa umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kumpokea Kristo ni nini? Kumpokea Kristo ni wewe kuamini ndani yako, amini ndani ya moyo wako, alafu kukiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi, alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yangu. Sasa kwa wewe ambao hujampokea Kristo, naomba urudie maneno haya ninayozungumza. Rudia kile ambacho mimi nitakisema sasa hivi. Funga macho yako ukiwa uko kwenye simu yako, ukiwa unaangalia sehemu yoyote uliopo, funga macho yako. Haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa maana nimesikia neno lako, kwamba nikiamini moyoni mwangu na kukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka, na sasa hivi uhai, na kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa kukiri wewe Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, mimi nimeokoka. Karibu ndani yangu Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Nimekupokea wewe sasa, mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa hivi ni mapya, na nimezaliwa kwa Roho. Kile kilichozaliwa na Roho ni roho. Asante Bwana Yesu, kwa maana nimekupokea na wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Basi hapo umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna namba ambazo zinaonekana hapo chini. Tuma ujumbe mfupi kama huwezi kupiga, andika tu kwamba mimi nimeokoka, nimempokea Kristo leo. Kuna watendakazi watakupigia sasa hivi na watakupa utaratibu wa jinsi gani basi ya kuweza kuenenda katika wokovu. Watakupa maelekezo ili kuweza kusimama, kuweza kuishi maisha ya ushindi na kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu, kudhihirishwa lile penzi la Mungu katika maisha yako. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, nikushukuru sana kwa muda wako wa kuweza kuwa pamoja nasi na kutakia maisha yenye ushindi, maisha yenye furaha. Uzidi kufurahia maisha kwa sababu ni mapenzi ya Mungu sisi tuweze kufurahi, sisi tuende kuishi maisha mazuri. Ni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bye bye.